Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, thumma salatu wassalamu ba'du ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa chaneli yetu tukufu ya Alhidaya, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia kuhusiana na dhambi ya kula vitu vya haramu, vitu vinavyotokana na haramu. Ima kula ile haramu yenyewe kitu haramu, au kula kitu ambacho kimetokana na chumo la haramu. Ile pesa ile imepatikana kutokana na chumo la haramu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili, na wala msile mali zenu kati yenu kwa batili. Ina maana kwamba msile kwa chumo ambalo limepatikana katika njia isiyokuwa ya halali. Ima imepatikana kutokana na chumo la haramu, kama vile uongo mwingi au kula riba. Kwa hiyo namna yoyote ambayo kwamba mali imepatikana kwa haramu, basi ni kwamba hicho kitakachopatikana hapo pia kitakuwa ni haramu. Tumwangalieni Mtume Muhammad SAW sallam alimwambia Anas. Anas alimwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ud'u Allah an yaj'alani mustajabu da'wa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nakuomba umuombe Mwenyezi Mungu anijalie mimi kuwa ni katika watu wenye kujibiwa dua. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Anas, atib kasbaka tujab da'watuka, ewe Anas, kwanza lifanye zuri chumo lako, ukifanya hivyo basi ni sababu ya wewe kujibiwa dua zako. Anasema fa inna rajula, hakika mtu la yarfa'u luqma, huwa akanyanyua tonge minal harami, linalopatikana kutokana na chumo la haramu, ila fihi, kulipeleka mdomoni kwake, fala yustajabu lahu da'watu 40 yauma, basi ni kwamba kwa sababu hiyo haijibiwi kwake dua siku 40 kwa sababu ya tonge moja. Na hapa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, watazamaji wa chaneli yetu hii tukufu, hapa ndipo tunataka kukumbushana kwamba ndugu zangu, katika sababu kubwa leo ambazo zinapelekea kutokujibiwa dua ni kwa sababu ya kula haramu. Ndugu zangu, kula cha halali ndiyo roho ya dua. Narudia tena, kula halali ndiyo roho ya dua. Dua inakuwa hai, dua inapata thamani kubwa kwa sababu ya yule muombaji kula vitu vya halali, na dua inakosa thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kula vitu vya haramu au kula vitu vinavyotokana na chumo la haramu. Hata kama utakula vitu vizuri, ubwabwa, pilau, nyama, mahanjumati mbalimbali, lakini chumo lake lililosababisha ukapata mataputapu yale, ukapata mahanjumati yale, vimetokana na chumo la haramu, hivyo vitu vitakuwa ni haramu na vitasababisha dua zako hazijibiwi. Kwa ndugu zangu, lakini vile vile wajaa anhu sallallahu alaihi wasallam, imekuja kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwamba amesema, man lam yubali min aina iktasaba almal, mtu ambaye hajali ni kutoka wapi ameichuma mali, lam yubali llahu min ayi babin adkhalahu nara, hatajali Mwenyezi Mungu kwamba ni katika mlango gani atakaomtia wa motoni. Ni katika mlango gani wa moto atamtumbukiza, yani ataamua tu Allah aseme khudhuhu, mchukueni, wa fil jahimi salluhu, katika moto tumbukizeni, wa fi jahannama salluhu, katika moto tupeni huyo.
Mahali popote atakapoangukia hapo ndio anapostahili. Kwa Mungu hajali kwamba huyu atiwe katika moto gani, kwa sababu hakujali yeye kwamba ni chakula gani hiki anachokila. Kwa hiyo hapa tunaona umuhimu wa chumo la halali. Lakini vile vile Mtume katika hadithi ya na Abi Huraira, maneno aliyoyasema Abu Huraira anasema, la anjala ahadukum fi fihi turaban khairun min an yaj'ala fi fihi harama. Kuweka katika mdomo wa mmoja wenu ajaze mchanga, akatafuna mchanga akameza, jambo hilo ni bora kuliko kutia katika mdomo wake riziki inayopatikana kutokana na chumo la haramu. Haya, anasema hata mtu anayehiji kwa mali ya haramu, imepokewa hadithi wajaa ani nabii annahu qal man hajja bimali haramin, mwenye kuhiji kwa mali ya haramu, faqala labbaik allahumma labbaik, akasema maneno hayo akifika kule kwenye hija kwamba nimekuitika ewe Mwenyezi Mungu, nimekuitika. Basi qala malaku, malaika anasema la labbaika wala saadaika. Hapana kuitikwa leo wewe hapa. Labaika ya nini wewe? Umemuitika nani? Wewe umekuja hapa kitapeli bwana, wewe umekuja hapa kwa unyang'anyi. Kwa hiyo Mungu hapa hakujui kwamba wewe umekuja. Kwa hiyo anasema ni kwamba huyu atarudishiwa hija yake na atakuwa si mwenye kukubaliwa kwa hija yake hiyo kwa sababu ya kuhiji kwa mali ya haramu. Ndugu zangu, kwa machache hayo, msisahau kusubscribe hapo na kukumbusheni, bonyezeni katika alama hii ya kengele iliyoandikwa subscribe ili mpate video zetu, na ikitokea alama ya kengele pia unaigusa, lakini chini kabisa hapo pameandikwa comment, unaweza ukaandika maoni yako katika kuboresha chaneli yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.